Bwana Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa sababu ya wakati mzuri tuliopata kuweza kuja kuyasikia maneno yako matakatifu. Asante kwa sababu uwepo wako pamoja nasi hata tunapoingia kuyasikia maneno haya. Wewe Mungu unaenda kusema na nafsi iliyoko mahali hapa ili kuiondoa katika hali ya njaa na kiu, katika hali ya kuhangaika na fadhaika aina ya maisha anayopitia. Asante kwa sababu ya wokovu na msamaha wa dhambi na uponyaji wa mwili ambao Mungu umetupatia. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Asante waimbaji. Unaweza kukaa pale ulipo, msalimie na jirani yako, mwambie shalom. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha tena jioni ya leo? Nione mikono. Mungu akubariki. Asante. Tunaendelea na wakati mwingine wa kusikia deni letu limepita, limeisha, hatudaiwi tena. Amen. Kwa kuokoa muda, naomba uingie pamoja na mimi kitabu cha Mathayo sura ya 8. Mathayo mtakatifu sura ya 8. Nianze na mstari ule wa 16. Biblia inasema hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Mstari wa 17 ndio msingi mkubwa ulipo. Ili litimie neno, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe alitoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Hili ni jambo zuri sana ambalo naliona katika mambo ambayo Kristo ametufanyia, ambayo hatuwezi tena kulalamika juu ya jambo hili. Asante. Kristo ametufanyia ni kitu gani lililonenwa katika kitabu cha nabii Isaya? Twende tuangalie Nabii Isaya 53. Nabii Isaya 53, tunaanza mstari wa kwanza. Isaya 53. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mizizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika aliyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulidhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tumpigie Yesu makofi mengine mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mathayo sura ile ya 8 tumesoma mstari wa 17, ili litimie ile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, aliutoa udhaifu na kuyachukua magonjwa. Kuna mambo mawili ambayo ameongea katika Mathayo, na hayo mawili yananenwa katika kitabu cha nabii Isaya. Kuna mambo mawili yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Mathayo, lakini yamepelekwa kutoka katika kunukuu yaliyonenwa na nabii Isaya. Nabii Isaya aliyazungumza mambo haya na akayaongea kwa kirefu zaidi, lakini yale maneno aliyoyaongea nabii Isaya aliyachukulia katika mstari wa kwanza kuonyesha kwamba ni nani aliyesadiki, nani aliyeamini habari tuliyoileta, nani aliyesikia habari za Kristo na hizo habari mkono wa Mungu ukafunuliwa kwake. Ndio tafsiri ya lile neno na mkono wa Bwana amefunuliwa nani.
Kwa hiyo ni jambo la kwanza kusikia habari za Kristo zinazokuletea mambo ambayo yanatokana na yale unayoyapitia. Unayapitia yapi? Anazungumza neno la kwanza, anasema hivi: maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mizizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Ona hiyo hali, alafu iendee katika wakati Yesu yuko tayari duniani. Anaonyesha alichukua udhaifu wangu. Sema amen, amen. Udhaifu na magonjwa, katika hali ambayo sisi tunapitia kama binadamu, eneo moja baya sana tunazoweza kulipitia ni la historia ya mahali ulipotokea, ni la historia ya mahali ya kizazi gani ulichozaliwa. Unaweza ukajifikiria umezaliwa katika kizazi kisichomjua Mungu, umezaliwa katika kizazi cha upagani au cha watu wanaoabudu mambo ya ushirikina au cha watu ambao hawatamani hata kabisa kufikiria mambo ya Mungu. Labda hata ukiyasema mambo ya Mungu kwao unakuwa adui. Unaweza ukasikia tu habari mbaya katika kizazi, mambo ambayo yanatendeka katika kile kizazi, historia ya kile kizazi unaweza ukakisikia na ukasikia moyo wako unavunjika na unakata tamaa, kwa nini natoka kwenye kizazi cha aina hii? Lakini tunaangalia hata katika namna ya kuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni namna gani alikuwa mbele zake kama mche mororo, mbinguni alikuwa kama neno, mbinguni alikuwa ni mtakatifu, mbinguni neno la Mungu lilikuwa kule mbinguni. Lakini namna alivyotokea duniani, alitokea katika nchi kavu. Alipotokea duniani, historia yake ikaingia katika eneo lisilo na uzima, lisilo hai. Maana ameingia katika nchi kavu, ameingia katika eneo la jangwa, ameingia mahali pasipo na uhai, pasipo na matumaini. Amezaliwa katika tumbo la mwanamke ambaye amelaaniwa. Sijui kama unanisikiliza vizuri. Amezaliwa katika tumbo la mwanamke ambaye mwanamke huyo katika bustani ya Edeni amelaaniwa. Mariamu anaingia katika kumpokea Yesu, anatamkiwa neema, lakini Yesu mwenyewe anaingia kwenye tumbo lililo na laana. Sijui kama mnanisikiliza vizuri. Na tumbo lililomzaa katika asili kule kwenye bustani ya Edeni, mwanamke alipewa mapigo katika uzao wake. Sasa Yesu anaingia katika dunia iliyo na laana. Anapoingia, anazaliwa, anakosa hata ule uzuri aliokuwa nao mbinguni, hana tena. Amen. Hana sura ya uzuri wa utukufu aliyokuwa nao mbinguni. Anaingia kwenye sura ya uharibifu, hana hata sura, hana hata uzuri, tukimwona hata tumtamani. Hakuwa nayo tena, maana amekaa kama wewe, amekaa kama mimi. Tumekaa katika uharibifu kwa sababu ya dhambi au kwa sababu ya anguko lililowahi kutokea katika bustani ya Edeni. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa corrupted, mwanadamu alikuwa amekufa kwenye asili ya hali aliyokuwa nayo katika dhambi. Kwa hiyo Yesu tunaanza kusikia habari zake. Ni nani aliyesadiki habari zake? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana ukishaanza kujua habari za Kristo, mkono wa Mungu ndio unapoanza kufunuliwa pale kuanzia mizizi ilipokutoa wewe. Mkono wa Bwana maana yake ni mkono wa utendaji, mkono wa uweza, mkono wa uponyaji, mkono wa mabadiliko. Unaanza kuingia na wewe katika asilia ile ili kunikomboa. Sema amen. Piga makofi, sema amen. Kuna jambo ambalo ukilishika hapo, asilia ile iliyokuwa ya kuanzia mwanzo, Yesu aliingia huko kwenye asilia ya nchi kavu, asilia ya tumbo lisilo na uhai, lisilo na uzima, na nikazaliwa Katika waliolaaniwa chini ya dunia hii. Nikaingia kwenye uzao, sikuchagua kuzaliwa kwenye huo uzao, lakini nimezaliwa huko. Na wale watu wa upande huo, watu wale hawamchi Mungu au watu wale wako chini ya laana. Lakini Yesu akaenda huko katika mizizi ile wewe ulipo, katika mizizi ile laana ilipo, kwenye mizizi ile ya mateso yalipo, ile hali ya kukataliwa kule. Hakuanza na wewe Calvary, alianza na wewe kule kwenye mizizi. Alimalizia na wewe Calvary kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Watu wa Mungu sema amen. Hebu jitafakari, nimetokea wapi? Na huko nilipotokea Yesu alipita huko. Usiseme mimi ni mtu wa Iringa na Yesu hajawahi, alitokea kwenye tumbo la mwanamke. Na kama wewe ni binadamu, akawa binadamu. Akaingia tumboni miezi 9, akabebwa mimba, akazaliwa. Kwenye asili hiyo sasa, nani anaweza kujua hizo habari? Alafu aweze kuona wokovu wake kwamba hata kama nimezaliwa huko. Ninawaambiaga watu kuzaliwa kwa Yesu na Mariamu, tusifikiri Mariamu alizaliwa alikuwa ni mwanamke mwenye kibali, wazazi wake walikuwa ni watu wakubwa, wenye cheo, matajiri. Hapana. Hata ukiangalia malaika anapotumwa anaambiwa nenda mpaka Galilaya kwa kijiji cha Nazareti, utamkuta mwanamwali bikira aliyechumbiwa na Yusufu wa mbari ya Daudi. Huko kijijini huko, sio kwamba kule ndio kulikuwa kuna kitu kizuri. Hata ukiangalia asili ya Biblia inasema haiwezekani Galilaya kukatokea kitu. Ni kwenye asili ya wale ambao waliokuwa wanaonekana hawa ni wa nyuma kabisa hawa. Sasa mimi sijali historia gani unatokea, lakini Yesu alitokea kwenu huko. Yesu alitokea pale pale wewe ulipotokea, ili akukomboe kuanzia tumboni mpaka Golgotha. Hakukomboi kwenye magonjwa peke yake, anakukomboa na madhaifu yote. Baadhi ya madhaifu Isaya anaanza kuyanukuu. Sema amen, amen. Anaonekana ni mtu wa kudharauliwa. Hakuna asili mbaya katika maisha kuishi mtu unajua mimi ni mtu mzima lakini nadharauliwa. Sina heshima hata kwa jamaa ya kwetu, siheshimiwi hata mahali ninapofanyia kazi, sina heshima hata kwa watu wanaokaa pamoja na mimi, majirani hawaniheshimu, hata Wakristo wenzangu. Hauna kibali, unadharauliwa tu. Kuna kitu kibaya kama hicho. Sasa ile hali ya kudharauliwa kwa Yesu sio hali ya kudharauliwa ya yeye amalize kudharauliwa alafu wewe ukabaki kwenye kudharauliwa. Lazima aingie kwenye asili yako. Sema amen, amen. Hawezi kukomboa akiwa mbinguni, akiwa neno. Zaburi 107 anasema kuanzia mstari wa 20 au nianze ule mstari wa 17. Zaburi 107 nianze ule mstari wa 17. Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao, nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kanuni iliyokuwa ya kuponywa ni neno ndilo linalowaponya. Sema amen, amen. Lakini neno hilo lilitumwa. Yohana 1 akasema hapo mwanzo palikuwapo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno akawa mwili. Lile kitendo likatumwa neno likavaa mwili. Lilipovaa mwili lilianzia kwenye asili ya mimi na wewe tulipozaliwa. Sema amen, amen. Ikiwa nimezaliwa kwenye nchi yenye laana, sasa ameingia kwenye nchi ya laana, katika nchi kavu. Haleluya. Ameingia kwenye wale waliokuwa na magonjwa yasiyoponyeka, ameanza na wao kule.
Ameenda kwa wale waliodharauliwa, akaanza na wao kule. Kwa wale ambao katika familia yao hakuna hata mtu mmoja anaweza kuwa amesoma, ameanza na wao kule. Kwa wale ambao hakuna hata mtu mmoja anayeweza kawa amejenga nyumba ya bloku, ameanza na wao kule. Sema amen, amen. Hakuna mahali ambapo Yesu hajafiti kuanzia kuzaliwa. Ameingia kwenye hilo eneo. Sasa kuanzia kwenye hilo eneo alikuwa anatwaa madhaifu yetu. Sema amen. Haleluya. Kanisa sema amen. Ndugu zangu wa Kristo, sijui kama kuna injili nyingine kama ya Yesu kufanyika alivyofanyika kwa ajili yako. Na kama unafikiria kuna injili nyingine, basi nitasikitika sana, ambayo itakukomboa zaidi ya hii. Sidhani kama kuna injili ambayo Yesu hajaingia kwenye asili yako. Lazima apite kwenye mishipa na damu, nyama. Biblia inasema hivi, ngoja nikuonyeshe hilo andiko. Katika Waebrania 4:12. Naomba ulishike ile andiko, ni muhimu sana katika uelewa wangu. Waebrania 4:12. Maana neno la Mungu li hai. Linasema neno la Mungu li hai. Hilo neno ni Kristo. Tunaelewana mpaka hapo? Sema amen, amen. Neno lenyewe ni Kristo. Neno lenyewe liko sio kwenye kitabu. Ni neno lilofanyika mwili. Amen. Ni neno ambalo Yeremia, nitakwenda kwa Yeremia, lakini nasema hivi, kwa maana neno la Mungu li hai, tena anaendelea anasema lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Hilo neno lisiwe lile karatasi iliyoshika mkononi. Amen. Chukua lile neno, akalituma neno lake, na lile neno likavaa mwili. Lile neno sasa li hai, sasa lina nguvu, sasa lina ukali kuliko upanga uwao ukatao kuwili. Sasa linajua mawazo, linajua na siri za kila kitu kilichoko ndani yako, hata na kuchunguza mafuta na viungo na vitu vyote kwenye mifupa na damu na nyama, kuanzia kichwa mpaka kwenye miguu. Hilo neno kwa kulithibitisha, kaangalie Yeremia sura ya kwanza. Yeremia 1, tuanze mstari wa 4. Sikiliza inaposema. Neno la Bwana lilinijia kusema. Linanifurahisha hili neno. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Mwambie mwenzako anajulikana. Sema anajulikana. Sema ananijua. Kabla sijakuumba, neno anasema sijakuumba nalikujua. Sasa usibaki na karatasi, rudi kwa Yesu sasa. Neno amekuwa mwili. Rudi kwa Kristo sasa, ameshaingia kwenye asili ile ulioumbiwa. Umeumbwa mwanamke, umeumbwa mwanamume kutoka katika ukoo gani? Umetoka kwenye kabila gani? Isikusababishe kabila lako au ukoo wako ukakutenga kujua ndani ya lile tumbo Kristo aliingia humo. Sema amen, amen. Na kule ndipo alipoanza kuniumba. Hey, kanisa, sema nimeumbwa na neno. Sasa kama neno nasema kabla sijakuumba nalikujua, basi hakika nafahamu mifupa yako na mishipa ya damu na damu yako asili yake, hata kama ilionekana ina magonjwa, saa hii ameingia ndani yako, anaitwa neno la Mungu li hai. Saa hii anaitwa neno la Mungu li hai, lina ukali kuliko upanga. Saa hii ndani yako lina ukali kuliko upanga uwao ukatao kuwili. Kwa hiyo lazima chochote kilichoko ndani yako, kwa kusikia habari za Kristo, lile neno linaanza kuonekana kwenye utendaji. Mkono wa Bwana unaanza Linaenda kuchokonoa mishipa ya damu, inapitishwa kule ndani, kila aina ya dawa yenye uponyaji ndani ya Kristo. Kuna vuto aina zote za magonjwa kwenye damu, aina zote za magonjwa kwenye mifupa, aina zote za kansa, aina zote za aina yoyote. Kwa nini? Kwa sababu aliniumba. Aliniumbia wapi? Ndani ya Kristo. Sasa sema amen, amen. Sema amen, amen. Ndani ya Kristo ukiwa umeshaamini kama hapo ulipo, lakini kabla hujaamini, katika mizizi ndani ya nchi kavu, akaja huko kuzaliwa. Sema amen, amen. Naeleweka hii lugha? Ninachanganya mahesabu kwako, lazima unielewe vizuri. Acha nikuonyeshe ili liweze kufanyika. Mstari ule ule unaendelea, unasemaje? Unasema hivi: sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Huyu anaitwa ni Yeremia, lakini sio Yeremia yule wa zamani, ni wewe hapa. Sema kwa sauti amen. Sio Yeremia wa zamani, sahihi. Lile neno la Mungu ndani yako li hai. Kristo ameshakaa ndani yako, sahihi. Anaanza kufanya operation ya kukuambia mimi nakujua. Amen. Kwa hiyo your destiny, siku za maisha yako za mbele, yeye ndiye anazijua, amekuweka kuwa fulani. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akatangua mpango wa Mungu wa maisha yako ya kesho. Hakuna mchawi anaweza akakoroga mafanikio yako siku zote za maisha yako, kwa sababu kile kilichoniumba ndicho kinachoongea. Sema amen, amen. Geukia jirani yako, mwambie usihofu tena. Mwambie amechukua udhaifu wako. Hali ya kudharauliwa yako imeondolewa. Ndio maana tunaitwa sisi wote tuliomwamini Yesu tumekuwa viumbe ya kale tazama yamekuwa mapya. Wale wa asilia ya laana, jiondoe kwenye asilia hiyo. Wewe sasa ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, umekwisha kufunguliwa. Na analitazama neno lake, mstari wa 11 pale, mstari wa 11 analitazama neno lake. Tena neno la Bwana linijia kusema, Yeremia, unaona nini? Nikasema nauona ufito wa mlonzi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, maana naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Analiangalia wapi? Ndani ya Kristo. Analiangalia wapi? Kristo amefanyika nani kwako? Sema amen, amen. Kristo amefanyika nani maishani mwako? Amefanyika uponyaji wako. Sema amen. Lile neno li hai limeingia ndani yangu, limeanza kukata, limeanza kung'oa, limeanza kuharibu, limesema hapa juu ili kung'oa. Sema amen, amen. Tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako, mstari wa 9. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake, ule mkono wa Isaya sura ya 53 mstari wa 2, akanigusa kinywa changu akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kazi ya Kristo ndani yako imeshafanya kitu ambacho hakuna mtu anaweza fanya. Ameshaingia ndani kama neno. Kazi ya lile neno ndani yako ni kung'oa miba, ni kung'oa laana. Sema amen, amen. Ni kung'oa kila ugonjwa wa sukari. Diabetes haitakuwepo tena kwako. Piga kelele, sema amen, amen. High blood pressure na low blood pressure, akaingia ndani ya mishipa ya moyo akaondoa, akaingia ndani ya damu akaondoa aina zote za magonjwa kwenye damu, akaingia ndani ya kila kiungo akaondoa kansa, akaondoa kila aina ya magonjwa yanayohatarisha uhai wako, akapanda ndani yako, akapanda uhai, kwa maana neno la Mungu li hai ndani yako. Ameyatoa madhaifu. Sasa ninaona madhaifu ya kimawazo. Sema amen, amen. Madhaifu ya kimaamuzi, Madhaifu ya kufikiri nifanye nini niweze kuishi, na akaondoa katika mishipa ya ufahamu, akaondoa yale mambo ambayo yaliandikwa kwenye Kumbukumbu ya Torati. Utatembea mchana kama kipofu, usijue la kufanya, hautaona njia, utatembea kama mtu aliyepigwa na bumbuazi. Akaingia kwenye ufahamu, akaondoa wale wanaopoteza kumbukumbu, ni nini ninatakiwa, naenda wapi, nifanye nini, wazo la kufikiri, wazo la kutenda, wazo la kuamua, wazo la kujenga, wazo la kufanya biashara hauna. Akaingia ndani ya ufahamu, anaondoa madhaifu. Lile neno kazi yake sahihi ni kuondoa kilichopandikizwa kwenye asili ya ule mtu wa ujuzi wa mema na mabaya. Anaondoa madhaifu, anaondoa madhaifu yangu, anaondoa ile hali unasema siwezi, anaondoa ndani yako. Ile ndani yako unasema hakuna kunisaidia, anaondoa ile hali ya kusema wananidharau, anaingia anaondoa hiyo hali, ili wewe usije ukasimama ukasema mimi siwezi. Ndani ya Kristo hakuna anaweza kusema siwezi. Kanisa sema amen. Sijui kama ni injili unayesikia au unasikiliza injili nyingine, lakini natamani kwamba injili ni habari njema. Uione hii habari njema. Mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Amen. Maana mbele zake kule kwenye kiti cha enzi, alikuwa kule mbele za Baba, alikuwa ni kama mche mororo. Lakini alipokuja kutungwa mimba akazaliwa katika nchi kavu, kama mizizi katika nchi kavu, na hata tulipomwona tulimdharau, hatukumhesabu kuwa ni kitu. Nataka umuone Yesu ameingia kwenye nafasi yangu, nafasi yako. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Ninasikia furaha, ninashangaa. Mimi sijui kama najihubiria au naongea na watu hapa, maana nasikia kama naongea kwangu mimi. Amen. Ninajihisi mimi ndio nasikiliza injili, sijui kama wewe unasikia. Geukia jirani yako mwambie hautakuwa tena wa asili ya kwanza. Ameondoa asili ya kwanza, ameondoa madhaifu yako. Amen. Yeremia anaulizwa sasa, unaona nini? Yeremia anasema naam. Unaona nini? Akasema nauona ufito, naona mti wa uzima, namuona Kristo. Akasema right, umeona vyema, maana na mimi naliangalia neno langu, namwangalia Kristo nipate kutimiza. Namwangalia Kristo ndani yako nipate kutimiza. Sema amen, amen. Namwangalia Kristo niondoe udhaifu wako, nitimize kusudi nililokuwa nimelikusudia. Naondoa magonjwa ndani yako, naondoa. Sio tu kuponya jamani, kuponya ni kitu kingine. Amen. Kuponywa ni kitu kingine, lakini anachokifanya anaondoa zile asilia zote zitakazokusababishia kifo kwa kupitia magonjwa haya, kitakachokuwa kinakufanya unatembea, unahuzunika, unakufa, wewe bado maskini. Anaondoa hiyo hali. Ndio alichokifanya ili litimie lile neno lililoandikwa na nabii Isaya kusema, mwenyewe aliutwaa udhaifu. Kanisa, pigia Yesu makofi mazuri. Kwenye Yeremia pale, kwenye kitabu cha Waebrania 4 anasema, kwa maana neno la Mungu li hai, kazi yake sahihi ni kushughulika na wewe ndani yako. Sema amen, amen. Kuna vitu kadhaa amevizungumzia kuhusu nafsi, amezungumzia kuhusu roho, amezungumzia kuhusu mafuta na viungo vilivyomo ndani yake. Hebu tuangalie Waebrania. Waebrania. Soma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lije pesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Mstari wa 13, wala hakuna kiumbe kama pepo wala aina bakteria, aina yoyote ya virus waliomo ndani yako ambao yeye hawezi kuwashughulikia. Sema amen, amen. Wala hakuna kiumbe chochote, anasema hapa, wala hakuna kiumbe chochote kisichokuwa wazi mbele zake, bali vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye yetu. Kila kitu kilichoko ndani yako, kila asilia yoyote yenye uhai unaokusumbua ndani yako, wenye asili ya kipepo, Asili ya kimagonjwa, kila kiumbe kilichoko ndani yako kiko wazi katika neno lile. Wakati wa kuponya hakuna kitakachojificha. Wakati wa kukufungua hakuna kitakachokaa kikabakia mle ndani, maana vimewekwa wazi mbele zake, vimefunuliwa kwenye lile neno. Sema amen, amen. Ikiwa ni tatizo liko kwenye mifupa, hasemi haoni, yeye anajua mifupa. Kabla sijakuumba, yeye ndiye amekuumba, anajua mifupa. Ni kitu gani kimeingia mle ndani ya mfupa unasababisha maumivu? Ni kitu gani kinakunyima usingizi? Ni maisha gani unapitia? Ni aina gani ya udhaifu hata uwezi ukafanya kazi ukafanikiwa? Anajua. Sema amen, amen. Kwa hiyo kazi yake kuwa Kristo ni kunifanya mimi niishi kwa raha. Kazi yake ni yeye aingie, anitoe, anikomboe, anifungue, aniweke huru. Nishawaambia hapa somo la Baraba kwa mfungwa aliyefunguliwa Yesu akahukumiwa limehubiriwa vibaya. Somo la Baraba kwamba Baraba alikuwa muovu, muuaji, alafu Wayahudi wakamchagua Baraba, alafu wakamuua Yesu, limehubiriwa tofauti. Baraba wa kweli ni wewe, sio mwingine. Usimgeuze mtu mwingine, usimchukue Mariamu mwingine wakati wewe ni mwanamke. Tatizo la makanisa, tunamtoa mtu mwingine, unajiondoa, sio wewe, ni mtu mwingine. Bala kuingia kwenye hiyo favor umepewa, unamweka mwingine, unakosa wewe hiyo baraka. Unamweka Mariamu mama yake Yesu, unasema mimi sijazaliwa hata nibarikiwe kama Mariamu, ndio maana laana zimenifuata. Mwanamke. Uumbaji wa Agano Jipya na Agano la Kale umeanza katika asili ya mwanamume na mwanamke. Nimewaambia hapa, utamchunguza utamkuta Yusufu, amen, alimposa Mariamu hata kabla hajamjua, hata kabla hajamjua. Hello? Hata kabla akamkuta na mimba, akataka kumwacha. Na Adamu hivyo hivyo, hata kabla hajamjua mkewe akaliona kosa. Sema amen, amen. Akaliona kosa, na pale pale kwenye bustani, kwenye lile kosa akataka kumwacha, na kuanzia pale kukawa na mgogoro kwenye ndoa. Halo? Mpaka Mariamu na Yusufu wanakuja. Yusufu anataka kumkimbia Mariamu, Mungu anaingilia kati. Ndoa haivunjiki, ndoa inakuwa ya pamoja, ndoa inakuwa ya furaha. Oh my God. Mwambie mwenzako yametimizwa yote haya. Piga makelele, sema yameshafanywa. Sema pamoja na mimi, ameshafanya yote. Ndio maana sioni kiumbe chochote ndani yako kitajificha kwenye hii hali. Mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Sema amen, amen. Je, mkono wake umefunuliwa katika kufikiri? Yes. Sitakosea kwenye mawazo, sitakosea kwenye kumbukumbu, sitakosea kwenye kuchagua, sitakosea kwenye maamuzi, sitakosea kwenye kusema, maana nina uhakika ameukomboa udhaifu wa ufahamu nilionao, hisia nilizo nazo. Hello Jesus. Kanisa sema amen, amen. Kanisa sema amen, amen. Amenikomboa, amekuwa, amefanyika, ameingia kwenye huo udhaifu. Kwenye Agano la Kale ilikuwa ni kama anaongea tu Mungu, lakini hatujui tutakombolewa wapi. Ghafla tunamwona huyu hapa ameshaingia kwenye tumbo la Mariamu. Ghafla amezaliwa katika nchi kavu, hana umbo wala uzuri, hata tumtazamapo hana uzuri tumtamani. Ameingia kwenye udhaifu wangu. Sema amen, amen. Ameingia kwenye asili ya wale walio kwetu ambao hakuna hata mmoja amebarikiwa. Hakuna hata mmoja amefanikiwa. Hakuna hata mmoja ana furaha. Ndoa, watoto wanazaliwa wa kike hawaolewi. Sasa lazima waolewe katika jina la Yesu. Ndoa zinaolewa, zinaachika, hakuna kuachika tena katika jina la Yesu. Ameingia kwenye huo udhaifu, ameuondoa. Haleluya.
Unakuta ni watu wamefungia kanisani ndoa, harusi ni ya gharama, wamependeza, watu wamefurahi, wazazi pande zote wamenena baraka, lakini mwezi haujaisha ugomvi umeanza. Injili ni habari, lazima tumpate Yesu kwenye asilia yetu, lazima aingie huko. Sema amen. Lazima aingie huko huko kwa wagogo ndani, apite mpaka azaliwe kwenye banda la ng'ombe, atokee huko huko chini kwenye matope, kwenye harufu mbaya, atokee, aende mpaka Calvary. Sio azaliwe gorofani alafu yule wa maskini asauliwe. No, anaanza from ground zero. Kwa asiye na heshima kabisa ili awe na heshima, kwa aliyedharauliwa ili apate kuheshimiwa, kwa anayekataliwa ili akubaliwe, kwa ambaye ametupwa ili aweze kukubaliwa. Piga makelele, sema amen. Hii elimu ni ngumu, lakini ndio imani. Imani ndio hiyo. Imani sio kusema funguo za maombi ni 10, hainisaidii kama sijajua haya. Amen. Sema amina, amina. Jamani, najua kuomba. Mimi naweza kusema mimi naweza kaa najua kuomba kuliko ninyi wote hapa. Kabisa kabisa. Wewe utaenda mlimani kuomba siku 40, lakini mimi naweza nikaomba masaa 24 bila wewe mwenyewe kujua naomba. Maana masaa yangu 24 ninaongea na Baba saa zote. Ninaongea, ninazungumza na Mungu. Naweza nikawa naongea na Chengula, lakini najua moyo wangu unazungumza na Mungu lolote. Niko kwenye roho 24 hours. Masaa yote naongea na Baba. Yaani niko barabarani ninaongea na Baba, niko nakula ninaongea na yeye. Sio lazima nipande mlimani nionekane ndio naomba, hapana. Ninaweza nikaishi ndani yangu. Anasema maneno haya yasitoke kinywani mwako, yatafakari usiku na mchana, ndivyo utakapofanikiwa kila mahali utakapokwenda. Sio lazima nionekane nimekunja uso ndio niko kwenye maombi. Hivi na suti yangu na ugali nimekula, lakini niko kwenye maombi yenye nguvu kuliko yale ya mtu. Kwa sababu hapa ninamsikiliza, ninatoka namjua anaongea nini, ninaongea ananisikia, ninafurahishwa. Saa nyingine naanza kuhangaika. Mimi siachagi kwenye gari langu, nina Biblia mbili. Siachagi siku zote katika maisha yangu kutembea na Biblia mbili au tatu. Na ya simu siache kutembea nazo. Kwenye simu nimeweka Biblia zaidi ya 10. Maana anaweza kaniambia hebu nenda huku, nakimbilia kwenye mlango wa aina fulani, ninakutana na habari. Ninasema ni miaka 100 nikiishi duniani, ili andiko litanibeba. Sio kwamba nasoma alafu sioni kitu, ninaona kabisa kwa sababu ninatembea masaa yote. Roho Mungu afanye hivyo hivyo katika maisha yangu, maisha yako. Usikose kinywani mwako saa zote ya kwamba Kristo, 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 Kristo. Ndio maana nasema mara nyingine tumekosea. Naweza nikamwambia mara nyingi tumekosea. Walimkataa Baraba, walimkataa Yesu wakamtaka Baraba. Kwani Baraba angelikufa tungeliokoka leo? Mwambie mwenzako ungeliokokea wapi wewe? Neno lingine wakasemaga Wayahudi wamejilani, damu ya Yesu ije juu yao. Kwani tusingetaka damu ya Yesu leo Wayahudi? Haya maisha tunayopitia, unafikiri wewe ungeweza kulipitia bila damu ya Yesu? Wayahudi wamekataliwa na dunia nzima, lakini wana survive. Acha wewe umekataliwa na jirani tu na ndugu zako. Dunia nzima wana survive. Dunia nzima wao ndio wanatawala uchumi duniani na wanachukiwa kuliko kawaida. Lakini angalia maisha wanayoishi. Adui yako anayekuchukia hana akili, sisi tunamfundisha. Ndivyo ilivyo. Mwarabu ana mafuta lakini hana uwezo wa kuyageuza yale mafuta yatumike kwa petroli. Mwenye hiyo elimu Myahudi akamwambia nipe 70%, wewe baki na 30. Nani tajiri? Sio Myahudi. Kama sio damu ya Yesu ni nini? Geukia jirani yako mwambie hiyo ni elimu. Lazima uifahamu. Maana Wakristo wanasema tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, lakini wakija kwa Wayahudi wanasema walijilaani. Wamejilaani wapi? Hilo ni kosa la ufahamu. Walimpiga Yesu, walimpiga mijeledi, Wayahudi hawafai. Kumbe sio Wayahudi walimpiga mijeledi. Hakuna Myahudi alimpiga Yesu hata huyu. Amna. Ni kosa tunalizungumza jambo ambalo sio Biblia. Biblia inasema na Yesu atatiwa mikononi mwa mataifa.
Ili atimie yote yaliyoandikwa. Atatiwa mikononi mwa mataifa, nao watamfanyia dhihaki, watamtemea mate, watampiga mijiledi, watamsulubisha, kisha watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Lakini hawakuelewa hayo yote. Biblia inasema wa mataifa, na bado hata wa mataifa ukiuliza kwa nini mlimpiga Yesu, wanasema hatujui, ni wale Warumi. Warumi ni wa mataifa, ni nyie wote. Ukiuliza faida ya Yesu kuletwa kwenu mumsulubisha, hamjui. Mumpige, hamjui. Mnabaki tu Yesu alipigwa, na hujui faida yake, kwa nini alipigwa na nani aliyempiga. Mnawasingizia Wayahudi. Ukigundua hiyo siri, unabidi uende Agano la Kale, maana Biblia inasema ili yatimizwe yote aliyoandikiwa. Lazima urudi Agano la Kale. Kwa nini wa mataifa waruhusiwe kumpokea Yesu wampige? Usipoenda huko ukachujua maandiko, ujue faida yao ni ipi hapa. Tabaki unatukana Wayahudi, wanapiga Wapalestina. Hivi tukikupa Mpalestina utakaa naye wewe? Wewe unafanya mchezo na hizo lugha za Kiarabu ni? Hello? Saa nyingine tusiongee kwa sababu utafikiri tuna chuki na watu, lakini kumbe sio chuki. Ni maandiko yanatuonyesha. Kuna vitu humu kwenye maandiko. Sasa kwenye haya maandiko unaweza kumuona Mungu ana chuki basi. Lakini Mungu anatugeuzia wewe ule muamini Yesu uanze kuyafahamu haya mambo, alafu uanze kuamini, alafu uanze kula raha yake. Ule benefit za Yesu kuja duniani kuwa mwanadamu. Amen, amen. Kama unakosa hiyo, no, shauri yako. Mimi najua tu kama utaingia mbinguni, unaingia kwa kuamini tu Yesu alikufa na kufuka. Oh, hallelujah. Mbinguni hiyo unaingia tu, no problem. Lakini huku duniani hapa usifanye mchezo, utatembea unatafuta na uoni. Mlango wa maisha utauona. Ukipata hujui ufanyeni. Unaenda kwa mganga ili ujilinde. Hiyo ni shida gani? Wakati mganga mwenyewe akiniona mimi anakimbia kuliko kawaida. Wewe unatafuta kwa nini? Nilishawahi kumjua mganga mmoja Arusha. Alikuwa anaitwa Tekero, sijui Tekero. Wamemsifia sifia. Nimemwona stendi ya mjini pale. Nikatoka kwenye gari langu, nikamwambia Tekero. Aliponiona alikimbia. Ha. Anaingia kwenye gari, nikamwambia wewe mzee. Akaniambia naomba niache, sitaki kufa haraka. Wakati wewe unaenda kumpelekea 200,000 alinde biashara. Mtu mwoga kama yule. Haleluya. Wacha Mungu aweke maarifa ndani yetu. Nani aliyesadiki habari tulizozileta na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na katika nchi kavu. Katika hali ya kuzaliwa kwake akatokea kwangu. Akawa kama mimi, akawa na sura kama yangu, na tulipomwona kibinadamu tulimdharau, hatukumhesabu kwa kitu. Kumbe kumdharau ni mimi nipate favor. Sema amen, amen. Kumwona sio kitu, ili mimi nionekane wa maana, ili mimi nionekane nilio bora, madhaifu niliyokuwa nayo yaondolewe, magonjwa niliyo nayo. Sema amina, amina. Nilishawahi kuonyesha hapa mfano wa passport. Sijui kama nilishawahi kuonyesha mfano wa passport ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ulishawahi kusoma hiyo passport ya Tanzania? Kuna mtu hapa ambaye ana passport anayo mkononi, kitabu cha passport. Umesahau tu katembea nacho. Wakristo wengi hawajuagi ni kitu gani Mungu ametupa, na mpaka serikali za dunia zinaiga Ukristo. Amen. Nifungulie, ni ya kwako, nifungulie ukurasa huu. Yes. Soma hapo. Sikiliza atakachokisoma.
Hii ni kuwaomba na kuwasihi kwa jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wote wanaohusika kwa kusudi la kumruhusu mwenye pasipoti hii kupita bila kizuizi ama kipingamizi chochote, na vile vile kumpa msaada na ulinzi wowote ambao utaonekana kuwa na wa lazima.
Kwa jina la nani? La Rais.
Kwa jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Upite popote bila kizuizi na upewe msaada wote na ulinzi. Ndio maana askari, hakuna immigration yoyote anaweza kaangalia hivi akasema upite. Kwa jina la Rais anasema unataka siku ngapi? Kwisha. Kama wanajua amri hii wakaiandika kwenye passport, tukiingia nchi yoyote, passport please, ukiweka hivi wanakuangalia ni wewe au mwingine, ni wewe, nenda. Chochote anasema kwa jina la Yesu upewe. Na sisi tunaambiwa kwa jina la Yesu kila chochote mtakachokitaka Pokeeni. Lakini hauoni hiyo asili, unakimbia kwa uoga tu, kila siku ananionea, na kati unabeba jina kubwa lilopita majina. Kwa nini uhangaike kanisa? Tunayo raha zote. Yule kitambulisho kikubwa kuliko cha kawaida, sio tu kwa Tanzania, nje ya Tanzania. Kitambulisho cha uraia wa Tanzania ni cha eneo hili, lakini ile aliyobeba international. Akienda Rwanda aulizwi kitambulisho cha taifa, anaulizwa passport please. America passport please, maana kuna jina la rais wa Jamhuri ya Muungano. Kila mtu yoyote atakayehusika aka umsaidie mtu huyu apite bila kizuizi. Wewe unasema wananizuia baraka zangu, nani akuzuie? Na unalo jina la Yesu. Nani atakuzuia usifanikiwe? Popote utakako kwenda upewe msaada wowote. Na inaheshimiwa dunia. Ingeandikwa kwa jina la waziri wa mambo ya nje, nani anamtaka waziri? Lakini kwa jina la rais yuko juu ya falme yote ya nchi. We wacha mchezo. Mimi nikibebaga passport naona naringa kuliko kawaida. Haleluya. Polisi akiniuliza tafadhali, hebu tafadhali wewe njoo njoo njoo. Naambia sikiliza, nina jina la rais hapa. Oh, hey, excuse me. Endelea. Jina la rais usiongee na usiniulize habari zingine, na jina kubwa la nchi. Taifa mkuu amesema hapa nipewe. Alafu Mkristo anapewa jina la Yesu, anasema wachawi wamenizuilia baraka zangu, wamenifungia duka, mtumishi sifanikiwi. Nani anakuambia hutafanikiwa? Beba jina lililopita majina yote. Kila goti linapigwa kwa hilo jina, kila ulimi unakiri hilo jina, kwa vitu vya mbinguni, vya duniani, chini ya nchi. Hilo jina limekupa vyote. Kila kanisa tunakaa tu waoga, tunalalamika sana, tunahisi tumelogwa, tunahisi tunafanyiwa uchawi. Mtumishi nalogwa usiku. Mwambie mwenzako hautalogwa tena. Hii mafundisho ninayokufundisha nakuhakikishia kabisa kwa jina la Yesu, hakuna mchawi ataingia nyumbani kwako, hakuna atakayekuja kwenye biashara yako, hakuna atakayegusa watoto, hakuna atakayegusa fedha yako, hakuna chuma ulete, hakuna ajali ya barabarani, hakuna chochote. Piga kelele, sema nitapita popote, nitafanya chochote, na hakuna wa kunizuia baraka yako. Sifurahii sana unaandika mahitaji, unaorozesha mahitaji. Sasa ndugu, hata Mungu hawezi kuyasoma. Mungu amestarehe. Biblia inasema amemaliza kazi, amekaa kwenye kiti cha enzi, amestarehe. Wewe unampelekea maoroza yo. Na wakati yeye akaona hayo maoroza yako yote, akamleta Yesu, nenda kamaliza hayo. Yesu amekuja amemaliza. Sasa ingia kwenye hiyo, ingia kwenye hiyo, ingia kwenye hiyo raha. Si nilisoma hapa Waebrania ile 4 mstari wa kwanza. Angalieni mmoja wenu asije akakosa kuingia katika ile raha yake. Na tuogope mmoja wenu asije akakosa, maana imeandikwa hata Waisraeli nao walihubiriwa habari njema vile vile kama sisi, lakini ile neno walilosikia halikuchanganyikana na imani waliposikia, wakakosa kuingia, wakafia jangwani hapo. Mimi na wewe tuingie, sema amen, amen. Naambia kitu ya kweli, nyie mnaishi kwenye ulimwengu wa roho, lakini mnajipitisha kwenye ulimwengu wa mwili mkateseke. Mlishafunguliwa. Ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili, sio ulimwengu wa mwili unatawala ulimwengu wa roho. Tunaelewana mpaka hapo? Ni ulimwengu wa roho unaomiliki vyote vilivyo katika ulimwengu wa mwili. Kama ulimwengu wa roho, sisi ni roho, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Tumezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tuna nguvu katika ulimwengu wa roho kuliko viumbe vilivyo kwenye ulimwengu wa roho vinavyotaka kukufanya wewe uwe maskini. Sasa umeshaingizwa kwenye ulimwengu wa roho na umeshazaliwa kwenye ulimwengu wa roho. Wewe ni kiumbe kipya, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni mtawala, wewe ni mmiliki. Badala kumiliki unasema mimi ni maskini. Furaha yangu ni kwamba neno la Kristo limekuwa mwili kwako, lina uhai kwako. Amen, amen. Sema amen, amen. Namfurahia Mungu sana. Nasikia furaha kubwa kwangu, nasikia amani sana. Amen, amen. Wewe ukienda mahali popote furahi. Ukiona wapinzani wako ni wengi furahi. Maana ungelikuwa una wapinzani wengi, maana yake wewe ni dhaifu. Ukiwa na nguvu, wacha maadui wawe wengi. Maana yake una nguvu, mmoja hakuwezi. Wameongeza Nguvu. Watakuja 100, Biblia inasema watakimbia mbele yako, hawatakuweza, hawatasimama mbele yako. Ule uwepo wako tu kutokeza, hawataweza kusimama mbele yako. Haleluya. Sema amen, amen. Furaha yangu ni kwamba umeingia katika mahali mambo yamefanyika, sio mahali ambapo hayajafanyika. Tuko katika mahali ambapo ahadi zote zimetimia, kila deni limelipwa, magonjwa yetu yote aliyachukua. Haleluya. Ni kusema kama amechukua ni kwamba amechukua, hauna. Amen. Kama alikuja akachukua, hauna. Sema sina ugonjwa, udhaifu, hali ya kufikiri nikidhania mimi siwezi, imeondolewa. Haleluya. Uwe umesoma hujasoma, uwe ni umezaliwa wapi, isikusumbue hayo. Haupo kwenye hayo mazingira. Amen, amen. Haupo kwenye hayo mazingira tena. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Kulingana na muda wangu, nataka nimshukuru Mungu. Hebu inamisha kichwa chako. Sema pamoja na mimi, Bwana Yesu, umenifanya katika hali ya utukufu, wala sio ya aibu, katika heshima na wala sio kudharauliwa. Tangu sasa ninajua Yesu, mahali nilipo nimebarikiwa sana, na hakuna wa kunilaani. Nimeponywa magonjwa yangu yote na kukombolewa uhai wangu na kaburi na kunirudishia ujana wangu. Asante Yesu, mikono yangu umeitia nguvu katika kushika, katika kufanya kazi, katika kutawala. Asante Yesu, mimi ni kichwa wala sio mkia. Asante Yesu, umenigeuza nikageuka kutoka katika asili ya kwanza, ukanihamisha, ukaniingiza katika asili mpya. Amen. Nyamaza kimya niombe. Jehova Mungu, ninapokuomba ninasikia furaha. Ninapolitaja jina lako nasikia furaha. Asante sababu ya jina lako. Asante kwa sababu ya wema wako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante Masia. Asante kwa ajili ya kanisa lako. Maana umemponya mwanamke yule. Umeondoa maradhi mwilini mwake. Umeyaondoa madhaifu nyumba yake. Hata katika kufikiri kwake na kuwaza, hata katika kupanga na kuamua, umemfanyia muujiza mpya. Katika jina la Yesu Kristo. Jehova, litukuzwe jina lako. Masia, litukuzwe jina lako. Katika jina la Yesu Kristo.